Kwingineko ni kwamba serikali inawataka wale wanaotumia droni wazitumie kuambatana na kanuni zilizowekwa. Halmashauri ya uchukuzi wa ndege nchini imesema kuwa licha ya mageuzi yaliyoletwa na teknolojia hiyo katika sekta ya filamu na uandishi wa makala, ni sharti utumiaji wake uchunguzwe ili kuhakikisha kwamba haingilii usalama na usiri wa anga ya Kenya.
Kwa muda mrefu picha zilizopigiwa angani zilitumika tu kwa filamu kubwa na utayarishaji vipindi vya runinga. Hata hivyo, katika miaka ya hivi majuzi, droni zimechukua mahala pa helikopta. Watayarishaji filamu na vipindi wanazidi kuvutiwa na uwezo wa kifaa hicho, ambavyo baadhi yavyo vinaweza kununuliwa kwa hata shilingi 160,000. Serikali hata hivyo inawakumbusha wale wanaotumia droni hizo wazingatie sheria kabla ya kurusha kifaa hicho kwenye anga ya Kenya. Kulingana na sheria hiyo, mtumiaji wa droni ni sharti apate idhini kabla ya kutumia kifaa hicho kunakili video.
If today you are arrested, you don't have an import permit, you don't have registration, you don't have insurance, you don't have an RPL, the charges will be between 6 million to 12 million, 6 years to 12 years, or both.
Halmashauri ya uainishaji filamu nchini ikikiri ukuaji wa sekta ya filamu humo nchini, ilikariri kwamba ni sharti filamu ziwe na hadhi na kudumisha amali za kifamilia.
The platforms such as Meta and TikTok are only able to monetize content that is not rated adult content. So it's important that we work towards creating clean content so that we enjoy the benefits of our skills as creatives.
Serikali katika miaka iliyopita imeonekana kudhibiti utayarishaji na utazamaji wa filamu zikiwemo zile zinazotayarishwa na kusambazwa humu nchini.
If you create content that the one we call is very nice but it is adult, it will be watched. Yes, it will be a spike for the night when these adults are awake. There are very few adults. Most of the people are asleep. The next morning it's forgotten. You will not be able to monetize that content.
Jacqueline Macharia, Darubini.